Leo tunaanzia kwenye familia ya bwana mmoja anaitwa Ntemi. Ntemi ni mfugaji na anapenda sana mifugo yake. Anathamini mifugo yake kuliko chochote kile. Hajali hata ndugu zake. Sasa huku nyumbani tunaona ndugu zake ni dada zake wawili hawa. Huyu mmoja anaitwa Lemi na huyu mwingine anaitwa Kabula. Sasa hali ya kiafya kwa upande wa Lemi sio nzuri. Anajaribu kula lakini anashindwa. Nimeshiba. Chakula hata sio kitamu, mate ni machungu eti. Lemi, jitahidi basi uweze kula. Unajua utakaposhindwa kushiba vizuri, dawa unazomeza ni kali, zitakulewesha eti. Au unahitaji kitu kingine nikuandalie? Wakati huo bwana Ntemi ndo huyu ametoka kuchekicheki mifugo yake huko.
Lemi.
Lemi.
Hivi kweli nghanile?
Hivi kweli mdogo wangu Lemi, Umeugua tumbo kidogo tu, umeshindwa hata kujikaza, unalegea legea tu kipumbavu.
Jiuguza. Nuruboya wangu.
Kwani usitafuta hata manyoya ya kuku hata mkojo wa ndama unywe uweze kupona?
Utopira.
Eh?
Kaka Lemi kweli.
Kaka, kama unavyomuona Lemi, hali yake sio nzuri, anaumwa eti.
Alisata kweli. Sasa wewe.
Sasa wewe umekuja hapa na kuanza kumfokea baada ya kumpeleka hospitali.
Hivi Kabula.
Hivi Kabula, umepata wapi akili ya kunifundisha mimi? Eh?
Wenje hama salumu.
Umetoa wapi akili ya kunifundisha mimi Ntemi?
Kweli naleke kushughulikia.
Kweli niache kushughulikia ng'ombe wangu kule polini walivyo wazuri hivyo, mapembe yanang'aa. Nije nimshughulikie huyu mjinga huyu? Ameshindwa hata kutafuta manyoya ya kuku. Akaponda ponda tu akanywa.
Eh?
Eh?
Alokuchana rumaboya kampata.
Atafuta hata manyoya ya bata. Asage sage huko anywe.
Tikela katuhunu baba.
Huzidiani na baba.
Baba na
Hata baba naye yuko hivyo hivyo. Unazidiwa hata na rafiki yako aliyeleta dawa leo.
Aliyo ng'hana Kabula gashi naamini ng'hana.
Hivi kweli Kabula, nimeamini. Nimeamini kabisa kwamba usimbe unakufaa. Huna akili kabisa kwenye kichwa chako. Ndio maana mumeo alikurudisha nyumbani.
Untwe guli mbupu.
Kichwa chako chepesi kabisa, hamna kila kitu. Bure kabisa.
Uli wakunilanga masala.
Hivyo ni wakunifundisha akili mimi?
Washoshi wakane ligoshi.
Ulirudishwa nyumbani na mumeo kwa sababu huna akili. Hivi ni mwanaume gani akuishi na mwanamke ambaye ana akili?
Kibebe. Na ng'witaidi ung'we.
Alafu nawe jitahidi unywe, acha ujinga.
Alafu nitegelekage.
Nisikilize vizuri. Tafuta hata mkojo wa ndama unywe.
Uling'wa upile. Chwakano.
Tafuta hata maji ya kwenye miti, vipepeo, hata kamasi kunywa ili uweze kupona.
Utajidebile barabara.
Ina maana hujui vipepeo wewe? Unazidiwa hata na vyura kwenye mito huko. Hawaugui. Unajiuguza tu unaanza kujilegeza legeza hapa. Upone pumbavu. Na nitaku unanifundisha akili mimi?